إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Katika tambia wiki iliyopita ndani ya Bulughul Marami tulikuwa na babu zuhudi walwara, mlango unazungumzia kuipa nyongo dunia na kuwa na uangalifu kwa kujiepusha na shubha. Wani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi mpokewa kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao, qala, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimanqibaiha, alinishika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabega yangu, mankibaiya, alinishika mabega yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, na akaniambia, kun fi dunya kaannaka gharibu, kuwa katika dunia kama vile mgeni, au abirin sabili, au kuwa kama mpita njia, kuwa kama mgeni au kuwa kama mpita njia. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na alikuwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake, yaqulu, akisema, idha amsaita fala tantadhiru sabah, utakapowiwa na jioni basi usitaraji kuipata asubuhi, usisubiri asubuhi, kwa maana ya kuwa na matarajio ya kuipata asubuhi. Inawezekana usiku wako ndio huo huo. Wa idha asbata fala tantadhiru almasa, na utakapopambaukiwa ukaipata asubuhi, achana kabisa na matarajio ya kupata jioni, huenda muda wako ni hapa katikati. Wa khudh min sihatika limardhik, na iandalie kwa hiyo siha yako, hiyo afya yako ulionayo, jiandae itakapokuwa sasa wewe ni mgonjwa, jiandae kwa ajili ya maradhi yako. Leo ni mgonjwa, ni mzima, unaenda unarudi, watizame wagonjwa walivyo, alafu useme siku moja hivi, na mimi nikiwa kama huyu nitafanyaje? Kwa jiandae wakati ule afya yako ni nzuri, kwa ajili ya kipindi kitakapokukuta kama yule uliyemkuta kitandani anaumwa. Wa min hayatika limautik, najiandae katika uhai wako, iwe ni mtaji wa kujiandaa kwa ajili ya umauti wako. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari, tuliisoma katika wiki iliyopita. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi nyingine ambayo imepokewa na huyo huyo Ibn Umar, yani Abdullah ibn Umar, radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amesema mjumbe wa Allah, sala na salam za Allah ziwe juu yake, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na watu basi naye ni miongoni mwao. Ukijifananisha na makafiri na wewe ni miongoni mwao. Ukijifananisha na waumini na wewe ni miongoni mwao. Ukijifananisha na watu wabaya na wewe ni miongoni mwao. Ukijifananisha na watu wema basi na wewe utahesabiwa kuwa miongoni mwao. Hadithu sahihi akhrajahu Abu Daud wa sahahu Ibn Hibban. Abu Daud ameipokea na akaipa daraja ya kuwa ni hadithi sahihi Ibn Hibban. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas, naye pia ni Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas awe radhi juu yake yeye pamoja na baba yake. Qala, amesema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya mtume sala na salamu ziwe juu yake siku moja. Kuntu khalfa an-nabii yawman faqala, mtume akaniambia, nilikuwa nyuma yake na mtume akaniambia, ya ghulam, ewe kijana we, ya ghulam, ewe kijana we, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi. Ihfadhillah, hifadhi maamrisho ya Allah, tajiduhu tujahaka. Na katika hadithi nyingine amefafanua asema tajiduhu amamaka, kwamba utamkuta mbele yako Allah, liusayiduka, utamkuta mbele yako akikusaidia. Muhifadhi Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah kwa maana ya kuhifadhi mafundisho ya Allah, naye utamkuta mbele yako. Idha saalta fasalillah, unapoomba jambo lolote basi muombe Allah. Siende kuomba makaburi, ukaomba jaha ya mtume, ukaomba sijui masharifu, sijui ukaenda kuomba nyota, ukaenda kuomba mashaitani, wengine wakaita na maruhani. Idha salta fasalillah, hakuna anayestahili kuombwa zaidi ya Allah. Katika sala la dua hakuna anayestahiki zaidi ya Allah kuomba kwa maana ya dua. Kuomba kwa maana ya kuomba vitu haijakusudiwa. Kuomba namba shilingi 2, namba shilingi 500, sio hiyo. Kuomba kwa maana ya dua, lile ambalo haliwezekani kufanywa na kiumbe ila mwenye nguvu ya ziada ndiye anayeweza kulifanya hilo. Wala ahadun illa Allah, wala hakuna yeyote anayeweza hilo isipokuwa ni Allah. Katika maombi haya hastahiki kuombwa isipokuwa Allah. Idha saalta fasalillah wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada, msaada ambao hakuna anayeweza kuutoa katika hali ya kimaumbile ila unataka msaada huo uje katika nguvu ya ziada isiyokuwa ile ya maumbile ya binadamu au mnyama au mdudu, ije katika nguvu ya ziada katika kusaidia. Hakuna anayeweza hayo isipokuwa Allah. Unapoomba msaada, basi omba msaada kwa Allah, taka msaada kwa Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Hadithu rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Chochote unachotaka kuomba, omba hata mara milioni. Usiseme nishachoka, wewe omba tu. Kumbuka aliyesema uombe la yansa, hasahau. Aliyesema uombe hasahau. Wa huwa samiu, na ni msikivu, anasikia kwamba unaomba. Wa huwa albasir, na ni mwenye kuona, anaona, akuona wewe muombaji mwenyewe anakuona. Usidhani kwamba ameghafilika na wewe, anakusikia na anakuona na anajua unaomba, na anajua unaomba kwa sababu amekuambia uombe, na anajua unahitaji kupata majibu kwa kile unachoomba. Anajua kwa nini amekucheleweshea kukupa majibu, yeye ndo anajua kwa ilmu yake, lakini hakuna mwingine anayeweza kukupa majibu ya maombi yako ila yeye. Usije ukavuka mipaka ukadhani sasa nishaomba sana huku basi niache huku, manake kuna kwingine pa kuomba. Hakuna kwingine. Na kuomba bora usimame mwenyewe usiku, qumil laila, simama usiku, simama mbele ya Allah, zungumza na Allah. Allah anashuka kila siku mpaka katika wingu wa dunia, kila siku katika thuluthi ya mwisho ya usiku, kila siku anashuka, anakuja kuuliza nani anaomba? Yote. Nani anaomba nimpe? Nani anataka msamaha nimsamehe? Nani ana mahitaji? Anakuja anasema, wewe unakoroma, unasubiri kwenda kuombewa. Omba kwanza wewe, lia wewe kama wewe. Allah ione takwa yako wewe ndani ya moyo wako. Wewe unaibebaje haki ya Allah ndani ya moyo wako katika hilo linalokusibu? Allah umempa nafasi gani juu ya shida yako wewe mwenyewe? Allah akuombe wewe, akuone wewe ile shida yako umempa nafasi gani kwamba yeye ndio mtatuaji, yeye ndio mwezeshaji, yeye ndio mwenye kunyanyua na kushusha, yeye ndio mwenye kuthaminisha na kudunisha. Umempa nafasi gani ndani ya moyo wako? Mwambie wewe usiku, nyanyuka, mwambie qif amama Allah watakallama wa qul lahu ma turid was'alhu kullu ma tasha min khairati dunya wal akhirah. Mwambie Allah yale unayoyataka katika kheri za dunia na akhira, mwambie. Wallahu huwas samiu albasir ya'lam ma taqul wa yasma, anasikia, ni msikivu, ni mwenye kuona, anajua unachokisema na anasikia unachokisema. Wayastati an yutik, na anaweza kukupa.
yunjik, au anaweza kukuokoa pale ambapo anahitaji kuokolewa. Idha salta fasalillah, unapoomba muombe Allah. Achana na mambo ya sika muombe nani, sika muombe nani, unajua kuna masharifu, si kuna makaburi fulani, si kuna, wachana na mambo hayo, nena muombe Allah. Usiwe kama Nasara wamewafanya wakuu na watukufu wao kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Wanapokuwa na shida, badala ya kumnyanyulia mikono Mwenyezi Mungu wamuombe, wanamuomba Yesu. Badala ya kumuomba aliyewaumba na aliyekadiria maisha yao, wanamuomba aliyeumbwa na kukadiriwa maisha yake. Wa Sahal ibn Sa'd, na hadithi ipokelewa kutoka kwa Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah, ahabbani Allah wa ahabbani nas. Anasema katika hadithi hiyo ipokelewa kutoka Sahal bin Saad, anasema alikuja mtu mmoja kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Nabii akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ya Nabii Allah, ewe ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, dullani ala amali idha amiltuhu ahabbani Allah. Hebu nijulishe amali au matendo ambayo nikiyafanya atanipenda Allah, wa ahabbani nnas, na watanipenda watu. Yaani matendo nikiyafanya Allah atanipenda na watu watanipenda. Matendo gani? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe mgongo dunia, Allah atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, na yape mgongo yale yaliyo kwa watu, watu watakupenda. Acha kufuatilia mambo ya watu, usishughulike na mambo ya watu, watu watakupenda. Ah, jamaa huyo bwana huyo kuli tu, hana haja fuatili mambo ya watu bwana. Labda akifuatilia lile ambalo ataka kusaidie mawazo, lakini kufuatilia mambo ya watu unaishishije na nini, hayuko hivyo, hayuko hataki mambo ya watu. Ah, fulani bwana, unajua bwana fulani, yape mgongo mambo ya watu, ipe mgongo dunia, usiyapende matamu matamu ya dunia.
Shughulikia sana kuitafuta akhira yako. Lakini la pili, yape mgongo mambo ya watu. Ukimpa mgongo dunia, Allah atakupenda. Ukiapa mgongo mambo ya watu, watu watakupenda. Allahumma janna, Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Naam, hii ni katika zuhudi dunia, kuipa mgongo dunia. Allah atuwafikishe katika hayo, atujalie kuwa tuweze, jalie tuweze katika kuyatekeleza hayo, kwa sababu kutekeleza ni nyanja nyingine. Kuamua kwamba nimeamua, nilikuwa lakini sasa nimeamua. Haisemi kwamba we hukuwa, ulikuwa unakosea lakini sasa umeamua. Na bahati nzuri mbele yetu kuna Ramadhani, uwanja wa mazoezi, la'allakum tattaqun, mlango uwanja wa mazoezi wa kutusogeza katika uchamungu. Basi tukiweza haya, Allah akatujalia tukayaweza, mashallah, kwa kufaulu kukubwa. Allah atuwezeshe.